Kwa majina ya ukweli ninaitwa Samuel Buhunjiro, nakaa Kakuma, najihusisha na mambo ya mtandao. Kwa mtandao mnaweza nitafuta kwa jina la Real Me Buji. Niko na followers 600, ni mwanzo wa YouTuber, TikTok na Facebook. Tena niko na mpango wa kufungua Instagram. Nafanya comedy. Ukienda pale YouTube uandike Real Me Buji, utaweza kunipata. Ninapenda sana comedy. Sio kitu nilichokopi ama kujifunza kutoka kwa mtu mwingine, ni kitu anajiamini kabisa ninaweza comedy kweli kweli. Kenye kinanisuta niwe comedian ni kitu kiko ndani yangu, na tena ninapenda nichekeshe, nifurahishe watu, niwape tena morale watu kwenye media. Cremovevo haki ninapenda vile alivyo. Cremovevo ana act vizuri sana na jinsi anavyo act walai inanivutia kweli kweli. Hadi na mimi natamani nifike level ambayo alipo na sasa hivi amefika mbali. Napenda nifike kama yeye alivyo kwa sasa. Wakati ninakumbuka ama jitafuta kama naweza kuwa mwana comedian, ilikuwa ngumu kiasi kwa sababu niliposti ya kwanza, video ya kwanza ninakumbuka ilikuwa 2023. Nilipoposti haki ilipata viewers kidogo hadi nikakosa nguvu za kuendelea. Lakini nikasema acha tu ni posti tena nyingine, nikaposti ya pili. Ya pili nikaona imepata viewers kidogo, nikasema acha nibadilishe mwendo style kidogo, nione ni posti za aina gani zinaweza vutia watazamaji zaidi. Nikaposti ya tatu, ndio nikaona imepanda kuliko ile ingine. Hivyo hivyo basi nikawa ninaendelea hadi sasa hivi. Combining act and comedy, unafaa uact kwanza. Una act, lakini huwa una act, unajua una act gani. Kwa sababu mimi nikiwa na act, na act comedy. Kwa sababu kuna wale wenye wana act movie, wana act series, lakini mimi nina act comedy. So you have to act first, na kile kitu ambacho unacho act ndo kile ambacho unakipa jina, kama vile mimi nina act comedy. Yeah, unafaa utofautishe kipindi una act. So unafaa ujue hii niliyoandaa ni comedy ama ni movie. Inafaa kuwa serious ama ni kichekesho. Sababu huwezi cheza movie ya serious kama ya kupigana kama kichekesho. Kichekesho kiko tofauti sana na hizi movie zingine tuseme za mapenzi ama za kupigana. Kwa hiyo inakuwaga tofauti, lazima ugundue chenye umeandaa sasa hivi ni kipi ambacho chenye unataka kupostia watazamaji. Yeah, ninapenda. Napenda nifanye kazi yangu. The biggest challenge ni sasa hapa Kakuma ni location. Mnaweza mkachagua location, sasa watu wengi wakakuja, na wakati wamekuja wengine ni wachokozi, sasa mkakosa security. Security ikawa ni ngumu ya kuweza kusogesha sogesha watu endapo mnaendelea na kazi yenu, kusikuje na interaction za watu. So security sometime inasumbua, na tena kuna ukumbi wa vumbi.
Saa zingine wakati mmeseti vizuri kamera yenu, mmeshaona yani area iko sawa, hapo hapo naona vumbi inaamka, inaanza kuharibu kamera, na kamera ni kitu yenye inataka quality nzuri. Sasa unapata video imekuwa mbaya kwa sababu ya ule ukumbi wa vumbi haijatokelezea kama vile ulivyotarajia. Wakati una act alafu uone kama haitaenda sawa, kama ni tuseme ni kichwa ilikuwa imekuuma, unasimamisha kwanza. Ama kama ni ule mtu mwenye ulikuwa unatarajia ata act sehemu fulani, unaona hajakuja, unaamua kukata hiyo sehemu. Unaikata, unasema yenye ingekuwa huyu mtu, unaikata, ndio unaendeleza zile parts zingine. Kwa comedy sijafikia kupangilia ngumu zaidi, bado zote naona ni nyepesi kwa sababu ni talent yenye niko nayo. Sijafikia kucheza ile ngumu, ila tu itakapo nitokea nitauelezea. Hasa hasa ukienda kuact unaandika. Sasa ukiwa umeandika kwenye kitabu alafu uanze kuact, ushtukie ile sehemu kabisa umesahau, ni unaiba muda, una pause camera, unaenda kuangalia tena kwenye kitabu hii sehemu ilikuwa vipi. So huwa nikisahau, ninarejelea yale maneno niliandika tena na kuweza kujikumbusha. Rejection ya audience, ninavumilia tu nikisema kesho pako. Huyu mwingine akikataa leo, mwingine atawatch zingine. Au watu wenye wanakupinga, wanasema kazi yako sio nzuri, haufai kufanya hivi. Sasa unakaa, unafikiria nibadilishe vipi, lakini tu una keep, unang'ang'ana tu. So watu wenye hawapendi chenye tunachokifanya wapo, lakini tunasonga tu. Ya kama kucheza kwa soko, watu wanasema ah, huyu fala anafanya nini? Yaani wanakuingilia, wanasema eh bana, umekosa kazi ya kufanya ndio uanze kufanya mambo kama haya. So inakuwa tena ni ngumu na tena inasikitisha kwa kuwa watu wanaingilia mambo hata hujamwalika, lakini anaanza kucriticize, kukukosoa na endapo hata hujapenda. Hiyo ipo. Cha kwanza sasa hivi siyuko mwoga wakati na perform, kwa sababu sasa napenda kutumikia kwenye area yangu. Watu wamezoea akiona nikiperform, kwa hiyo sinaga uoga, ila nikitoka kwa area yangu niende kwa sehemu nyingine ambazo sijazoea, ninajifunga, najifanya ni kama hao watu siwaoni, yani nafuata tu kile ninachokifanya tu bila kufikiria watasema nini, watanionaje. So mi nafanya tu, naendelea tu kazi yangu. Cha kwanza ninaona kwenye mitandao watu wamefikia vitu gani ambazo wanazo zipenda zaidi. Alafu ndio ninaandika, nafaa nicheze hivi, inaitwa kupika kichwa. Napika kichwa, nafikiria nicheze vitu gani ambazo zitavutia watazamaji, kisha ndio nina rekodi. Nikimaliza kurekodi ndio naweka kwenye media, alafu nina tag my friends. Standard ni rahisi sana, hata kama unaamka asubuhi unacheza tu hata bila kufikiria ama kuenda, kwa sababu ni talent yangu, utachekesha watazamaji. Yeah, I prefer all kwa sababu ninataka umaarufu zaidi. Kwa hiyo lazima Niwe kwa hizo zote ulizozitaja, ndio kazi yangu iweze kusonga mbele na zaidi. The funniest scene I ever played inaitwa Me Alone, ambapo nilikuwa peke yangu nyumbani nikithink what can I do, lakini katika ile wakati thinking of what can I do, nikashtukia imetoka comedy, so nikaanza kufanya mambo ya kuchekesha nyumbani, jinsi ukibaki mwenyewe unakuwaga uhuru wa kufanya kitu chochote ukiwa nyumbani. All. Endapo nitakapopata followers wengi na kupata umaarufu, naweza nika hamia kwa acting, but I'm a comedian, ila all of them acting, plus I can follow up acting those others like movie, love story, and those movie fighting. Like now, the way I'm doing interview, I'm doing several interviews and going viral, like going live. So when the audience are watching, that's why I'm marketing myself and posting my comedy different broadcasting. Ukuwe na bidii, ukuwe na bidii kwa sababu hii kazi sio nyepesi kweli, kuna challenge nyingi. So utakapo anzisha comedy ni ukuwe na bidii na tena ukuwe na subira, sababu huwezi amuka na uanze kuwa umaarufu. Ningejua ni nisianzia mpaka kuma ni Khaby Lame. Kwa umaarufu wake, yani aweze kunipush na mimi niende mbele, na tena napenda anavyo act.